At least 3 people have been killed and several others seriously injured in November in clashes over pasture and water in parts of Marsabit County.
Now, the fighting, fueled by a worsening drought situation, is forcing pastoralist communities to turn against each other in a desperate struggle for survival.
North Horr Assistant County Commissioner George Owuor says security teams have been deployed to restore calm as the famine continues to push families to the brink.
And so tonight, in Drought Diaries, Ben Chumba reports from the front lines of a crisis where access to water and also grass is a matter of life or death.
What used to be the green grazing land is now dust and bones. Carcasses of animals lie scattered across the plains, a constant reminder of what drought does.
Kore taata aitoki ntoki naatae nkinyi natung'uayeki apa
You will find somebody had even 100 cattle and right now kuna mtu hata ako na 20. Mtu alikuwa na 50 na sasa mtu hata ako na 10 na hata kuna mwingine kabisa ameishiwa kabisa hata ana mmoja.
mekure eetae.
Saa hii ngamia saa hii hakuna maziwa na mbuzi pia hivyo. Na sasa hata wakikosa nyasi watakwisha tu na njaa.
In Marsabit, South Horr, North Horr, and parts of Laisamis, the rain has not come. The drought has refused to end. Families have lost nearly everything. For the pastoralists here, livestock isn't just source of food. It is identity, and that identity is under threat. The drought hasn't killed the animals yet, but the fear of losing them is already costing lives. This month alone, 3 people have died and several others seriously injured in clashes over the pasture that's left.
Hata ngamia ile iko naye, tuko naye saa hii iko na mimba ndani, hakuna ile iko na maziwa. Saa hii wako na wameweka maziwa yao kwa kuno nundu yao huko. Sasa hakuna maziwa.
Every day, herders move farther and farther away from home in search of pasture, often crossing into territories claimed by rival communities. And with each crossing, tension grows.
Hawezi fika hiyo milima. Unaona hiyo milima? Hawezi fika. Hapa na ukifika ni kuuawa. Haya, hawezi fika hiyo milima ingine. Kufika pale ni kuuawa.
Hakuna vile tunaweza fanya. Huko mbele ni adui. Hapa ni nyasi hakuna. Si watakwisha tu na njaa.
Local peace communities now hold regular meetings under acacia trees, trying to mediate between warring communities.
Vijana wetu, wazee wetu wanakalisha hawa, wanawaongelesha ili wasiende kupiga watu wa jirani.
Tunakosana na wajirani yetu kila siku. Kutoelewa, kutojua, tunauana kila siku. Ambaye kitu haina maana.
But even as peace efforts continue, desperation runs deep. Families here say they would rather risk death than watch their animals starve.
Sisi wote ni wana Kenya, lakini wanakuja mpaka sehemu yetu wanapiga watu wetu kwa sababu ya malisho.
If one side the water dries up and the pasture also dries up, you find they migrate to other areas, and those who are already in that place try to resist. So you see it kind of bring conflict.
The government says it is working with county authorities to provide relief supplies, but the impact of the drought is spreading faster than help can reach. This is what drought does. It dries the land first, then drains the peace.
Saa hii mkiona iko ngamia kwa boma. Kwa sababu ya hii vita ya juzi, saa hii hata hakuna mahali wanaenda kula nyasi. Nyasi ni ile ile tu wa mali wamepigiwa, walitoroka. Walikuja hapa, wako nyumbani sasa hapa.
In a community where livestock is life, losing even one animal is like losing a family member. Ben Chumba, Prime Edition.